Okay bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daiso bana, tumekutana kabisa na hapa ni sehemu ya pili. Bado tupo na mwendelezo wa somo letu bana. Episode ya kwanza tuliona jinsi ambavyo tulifundishana namna ya kubalance sound card, yani sound audio and sound card, yani kitu ambacho kinapokea sauti kuweka katika project yako. Tulifundishana namna ambavyo tunaweza kuviweka sawa, mpangilio mzuri na tukapata matokeo mazuri, tukapata vocal nzuri ambayo imetulia. Aha, sasa katika siku hii hapa tena naenda kukuelekeza namna ambavyo unaweza kuzuia noise zisiingie katika project yako wakati wa kurekodi. Okay, labda aidha kuna mtu anaweza kupiga chafya au kuna pukushani ya watu, mtu anatembea, vitu vingine, ndege nini. Okay, kwa sababu unakuta watu wengine nani vocal room haziko sawa. Okay, lakini ni vyema tu kutumia, ni vyema tu maana waliotengenezea huo ujanja wa kuzuia noise walikuwa na maana yao nzuri tu, kwa sababu haijalishi una vocal room, lakini pia zenyewe zinafanya kazi hizo plug za kukusaidia, na ndio maana wao walizitengeneza. Ina maana hata ambaye anarekodi maeneo ambayo sio ya vocal room nzuri yupo sahihi tu, anayerekodia kwenye vocal room yupo sahihi tu, kwa sababu mimi nitakuwa sahihi ambaye sina vocal room, nitakuwa sahihi endapo nitakapoweza kutumia plug vizuri kuzuia uchafu, kuzuia noise na nini na nini na nini. Okay, sawa. Naomba niseme na watu walionifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, basi ningekuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hapa ili uwe mwanafamilia katika channel yangu hapa. Lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama kengele. Kila nitakapokuaneka video unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuona notification na kuingia katika F nani katika YouTube na kuangalia nini ambacho kimejiri au mada ya leo. Okay bana, nisiwe mwongeaji sana. Baada ya kumaliza kubalance, tumebalance kwamba vocal tunaingiza vocal vizuri. Sasa je, tunataka tusipate noise wakati tunarekodi? Okay bana, nitakuelekeza namna ambavyo tunaweza kuzuia noise. Okay, kuna maeneo haya hapa pale ambapo vocal inaingilia hapa hapa katika hii hapa. Unaona wakati naongea hivi mic na nani vocal hapa inakuwa inacheza fulani hivi. Ina maana hapa kuna namna nzuri ambavyo nataka tufundishane sasa. Tuzuie vocal itakapofika hapa lazima ichujwe, isachiwe, vitu ambavyo havihitajiki viishie hapo, lakini vinavyohitajika vifike katika project yako. Okay? Nitakuelekeza kwa kutumia plug moja ambayo mimi nishaiandaa kabisa kwa ajili ya hiyo issue. Okay? Nitatumia hii hapa. Japokuwa zipo nyingi sana, nitatumia kwanza hii hapa. Hii matumizi yake ni kuipandisha tu hapa. Ni kupandisha namna hiyo hapo. Kitu kimoja ambacho kitakufanya usitambue kama inafanya kazi hii, sababu hata maeneo ambayo mimi nafanyia vipindi kama kuna uchovu fulani hivyo nausikia hata kama nikinyamaza. Okay. Sasa nini ambacho tukifanya sasa? Tuangalie sisi ili kujua kama uchafu hauingii katika vocal yetu, tuangalie wevu. Tusisikilize kwa masikio, maana tutapotea. Maana mic yangu ambayo mimi natumia kuingiza sauti bado itakuwa inachukua uchafu wa nje. Ina maana hutoelewa. Okay, twende kazi. Okay, nitatestia kama kurekodi hivi. Okay bana, katika siku ya leo naomba nikufundishe namna nzuri ya kuzuia uchafu kwenye vocal yako wakati wa kurekodi. Okay, sawa. Hii hapa nimerekodi. Nitarusha namna hii, alafu nitakuja huku kuimute hapa plug yangu. Alafu baadaye niongee tena, niongee nikiwa nimemute plug tuone sasa. Okay bana, katika siku leo tutamfundishana namna nzuri ya kuzuia uchafu katika vocal yetu. Okay, ila usisahau kusubscribe. Okay, sawa. Mimi nadhani mpaka pale twende tukaangalie sasa. Tutaangalie, tuangalie. Nitazikuza namna hizi hapa wevu hivi. Nitazikuza namna hii.
Haya, tutaanza na ya kwanza. Ya kwanza nadhani kabisa unaiona. Okay. Ya kwanza unaiona wave yake jinsi ilivyo.
Okay bana, katika siku ya leo naomba nikufundishe.
Unaiona? Haya, tunakuja ile ya pili ambayo mimi nilizima plug yangu. Hii hapa. Unaona hapa nikiplay tu inajiandaa ku. Okay ba. Unaona kabisa kwamba ina uchafu. Okay. Nitachokifanya hapa mimi sasa. Okay.
Okay bana, katika siku ya leo naomba nikufundishe namna nzuri ya kuzuia uchafu kwenye vocal yako wakati wa kurekodi.
Twende tukasikilize na hii hapa.
Okay bana, katika siku leo tunafundishana namna nzuri ya kuzuia uchafu katika vocal yetu. Okay, ila usisahau kusubscribe.
Ina maana kwamba hii hapa inaingiza uchafu, hii hapa haina uchafu.
Okay bana, katika siku ya leo naomba nikufundishe namna nzuri ya kuzuia uchafu kwenye vocal yako wakati wa kurekodi.
Ukisikiliza hata namna ambavyo inaongea utagundua kabisa kwamba iko sawa. Hii hapa ambao mimi sikuzuia uchafu, angalia wave yake jinsi ilivyo, ni kubwa sana. Angalia hii hapa wave yake inakuwa chache. Okay, ngoja tufanye kitu kimoja. Ngoja tufanye kitu kimoja hapa. Hapa nitakachokifanya mimi, nitakuja hapa tena nitaiwasha, alafu baadaye nitaipandisha huku, na hii nitaishusha namna hii hapa, nitazishusha hivi. Haya, alafu tena nikarekodi track ya kwanza nikiwa nimewasha plug izuie noise. Yo bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Okay, sawa. Twende tena nikazime ni mute hapa plug yangu isifanye kazi, alafu nirekodi tena. Okay bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Okay sawa, twende tuangalie. Twende tuangalie.
Yo bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo.
Twende kusikiliza ambao mimi nilimute plug.
Okay bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka,
utaona kabisa na uchafu. Okay bana, paka pale sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine tena. Ukihitaji plug hii hapa ni cheki kwa namba yangu hii hapo. Okay, cheki kwa namba yangu hii hapo niweze kukupatia plug hii hapa kwa kuchangia kiasi kidogo tu cha pesa. Okay.